Bibi iko wapi?
Bibi yako nyumbani Western.
Wapi nyumbani? Western.
Yeah.
Wewe ni Mluya?
Ndio.
Mluya wapi?
Kamega.
Salimia Waluya pale wanakuona. Kwa TV hapo wasalimie.
Barusha mcheliza mosi mlembe.
Mlembe mlembe bwena.
Mlembe kande.
Mlembe hande. Mangana abulaho.
Mwana gabeho da.
Kabelo mana
Kobe mivugano lya pastor.
Nyasaye afume.
Agasize. Asa agasize livugana lyetu hili.
Waambie waangalie Prophetic TV.
Imizage.
Waambie.
Bandora burayi sana. Kuri Moroma. Mbora kudine mivugano.
Ehe.
Lya Prophet
Prophetic TV. Pige makofi.
Tom Chacha.
Alafu nataka siku moja ninyoe hawa wazee. Kama mtaki kunyolewa, mimi nitakuja na makasi, mtu wa kinyozi hapa na makasi na mashine. Atengeneze nyinyi hapo. Wazee wangapi hapo wananywele hawajawahi kunyoa? Mzee unashika ndevu hapa. Wazee wangapi hawajanyoa hapa? Mbona mzee anashika ndevu? Tawaletea mtu akinyoa kwa Sunday moja, baada ya ibada watu wanyolewe free.
Amen.
Ngoja uone, mimi ni mtu ya watu, napenda watu sana. Tatengeneza ibada mzuri hapo, tukishabarikiwa hapo watu wanyolewe. Wale wanawake ambao wamechoka manywele zao wamechoka, munyolewe.
Amen.
Sasa wanawake hakuna pesa ya kwenda salon. Tuwanyoe. Tuweke chini yote hii. Sima kibano onekana. Papa. Dawa yako ndio hii.
Asante sana.
Barikiwe sana.
Amen.
Sasa enda kwa kinyozi, waambie wakunyoe hivi vizuri. Hii mguu iko na shida gani?
Watanyoa. Kwa nilikuwa natembea hii sasa nikatokea kwa njia, lakini hii nilianguka nikifanya kazi.
Ulianguka kwa kufanya kazi. Imetibiwa.
Nikaja.
Imetibiwa hii.
Haikutibiwa, nilienda huko Mama Lucy wakaniitisha sha na mimi sina hiyo sha.
Haona sha?
Ya.
So hujaitibiwa mguu?
Sasa sikutibiwa. Lakini
Uliumia?
niliumia hii goti. Mara kwanza hata nikupunguka kumepunguka.
Aya. Haujaenda hospitali mzee?
Sijaenda hospitali. Jana hata tulikuwa na yeah.
Hajaenda? Umepiga kwa mzee wa watu. Mimi naitwa mzee wa mpenda watu. Mimi napenda watu. Sasa mzee, kuja kesho hapa. Niwachukulie nduthi mwende hospitalini aende angaliwe. Nitakutuma pale.
Sawa.
Nitakutuma pale mimi natibiwa.
Sasa.
Nitakutuma pale mimi natibiwa.
Okay.
Nitakulipia.
Nikuje saa ngapi?
Kuja asubuhi au nitapeana pesa kupeleke mpaka hapa natibiwa uangalie. Kuja saa 4 hivi.
Saa sawa.
Pole sana. Pigia Yesu makofi mazuri. Tutakutibu. Ngoja, ngoja. Unaona hii mguu? Chukua hii mguu kamera vizuri. Vile iko. Tutatibu hii mguu na itapona. Next time utachukua kamera ikiwa sawa na hii. Alafu utakununulia viatu kesho. Hata viatu una baba. Maisha yanasukuma. Mungu yuko. Umekuja kwa nyumba ya Bwana. Barikiwe. Hakika. Kuja hapa mzee. Kabla nitaka niwaonyeshe kitu. Huyu mzee hana wazazi, hana nani, hana mtu yeyote. Shika mti yako kuja nayo. Na next week nitakununulia ingine mzuri mpya ya chuma. Hata waseme amen sawa, mimi nitakusaidia tu.
Amen.
Kuja hapa. Unaona hata mguu inakanyaga. Na bado huyu mzee tumesaidia yeye. Hiyo trouser umekata tu. Hii trouser ndio ikatwa. Hii mguu yote bwana. Fungua hiyo kitu. Simsema mfungue. Inua hiyo trouser. Haya, unaona? Jumapili alikuwa aje? Geuka watu wakaangalia. Si Jumapili niwaambie taratibu hii mzee. Hii mguu tulipeleka x-ray. Inua juu uone hapa. Ikapatikana imekatika hapa. Kuvunjika kabisa kukatika katika. Ikatika hapa na ikakatika hapa. Mara ngapi? Mara mbili. Si ndio mzee?
Yeah.
Mara mbili. Mzee amekatika mguu mara mbili.
Na amekaa kwa nyumba wiki ngapi? Kwa amekaa wiki ngapi?
Tatu.
Wiki 3 bila kutibiwa. Kwa nini? Kwa sababu hauna. Uko na mtu yote hapa Nairobi?
Lazima wote ndio ameweza kutusaidia.
Hauna mtu yote?
Yo.
Uko na ndugu?
Niko nao chini wako hapa nyumbani.
Wako wapi? Hapa Nairobi uko na ndugu?
Hapa Nairobi sina.
Uko na baba?
Hapa babangu hata hao walikufa sasa.
Uko na mama? Uko na dada? Haya. Nairobi hana mtu. Sasa ndio naambia uokoke uingie kwenye kanisa, na si kila kanisa, kwa kanisa ambao utasaidika. Sema amen. Huyu mzee amekatika. Mguu umekatika mara mbili. Tulipiga hesabu yake. Gharama ya hesabu ya kutibiwa kwa mzee ilikuwa ni laki ngapi mlikuwa?
56,200.
Gharama yote mzima.
56,200.
Ile hiyo ni ya kwanza. Lakini ile ya kubaka utibu umalizike ilikuwa laki ngapi? Nataka kuambia.
Hiyo ndio
Ilikuwa 350,000. Ya 56 ni ya kwanza. Sasa hii sofa nimetumia 26,000 kumtibu huyu mzee. Si mlikuwa na yeye? Sio nilimpeleka X-ray. Rudisha hii. X-ray ilikuwa pesa ngapi?
1,700.
Transport ilikuwa pesa ngapi?
1,200.
Haya, kutibiwa kwa hii kununua peke yake ni shilingi 15,000. Na bado hajamaliza, atakiwa aende atibiwe. Na kupa mfano uangalie mzee kama huyu, kama hangekuja hapa kanisani asaidike, nani angemsaidia? Nataka uangalie wewe unaoambiwa hata uokoke ukae kanisani. Juzi nimeambia mama mwingine hapa, tulia hapa kanisani. Ni tuna miradi mingi na wazungu ambao wanataka kusaidia watu. Na mimi siwezi waruhusu wasaidie mtu yoyote ambaye simjui. Maana mzungu akija kwako ni connect na yeye. Hawezi kubali tena kuja kutumia mimi kukusaidia. Anataka kusaidia wewe direct. Na kipata uko na makosa mashida, anarudia. Mtu uliyonipatia ni mtu mbaya. So swali ni, mzee kama huyu kama hangepata msaada angemalizia wapi? Mtu angemalizia wapi? Si angekufa? Nauliza, si huyu mzee angekufa?
Yes.
Si maisha yake kuwa mbaya zaidi?
Yes.
Sasa tunapokuambia kuna Mungu ambaye anaokoa, lakini Mungu anatumia watu kufanya nini? Kuokoa. Mzee, tuambie ulivyokuwa unasikia microphone, tuambie ulivyokuwa unasikia. Shika hii microphone. Ulipoumia au kuwa na matibabu, elezea hawa watu historia yako vile ilikuwa. Uliumia wapi na hukuwa na ulikuwa na ukilala usingizi, ulikuwa unalala usingizi?
mimi mwenyewe nilikuwa nafanya kazi hapa Umoja. Sasa nilitoroka, ngazi ilitengenezwa, ikutengenezwa vizuri. Sasa mimi kupanda huko juu na vitu zangu za kufanya kazi yangu, hiyo ngazi ikatekuka na nikaanguka chini. Ndipo sasa nikaumia hii miguu. Ile matibabu, ile pesa walinipatia tu 1,000 ya kwenda matibabu, na hiyo 1,000 haikutosha.
Swali ni mzee, yule ulikuwa unajengea, si ulikuwa unajenga nyumba ya mtu,
Ndio.
hakusaidia
Yaani hakunisaidia. Ile kitu nisaidia tu ni ile 1,000 alikuwa ameniambia niende nao hospitali, na hata hiyo matibabu haikutosha matibabu.
1,000 ndipo mguu ya mtu kama hii. Ndio muone watu walivyo wanyama. Ulikuwa unanijengea mimi nyumba, ukaangua kutoka kwa nyumba yangu. Mtu kama yule wa kupeleka polisi, nitakusaidia, tutamsiu, tutamweka. Lakini sasa naye utapeleka polisi, una nguvu ya kupeleka polisi? Ukifika pale utaongea na polisi, jamaa atakuja ahongane pale, utafukuzwa. Na hapo ndipo nawaambia, ndugu, hauna ndugu, hauna baba, hauna mama, ingia kwenye kanisa, wacha mchungaji wako awe ndugu yako, awe baba yako, awe mama yako, awe msaada, awe anakuombea na anaweza kusaidia na anaweza kusaidia. Wacha niwaambie, ni kanisani tu utasaidika. Maana huyu mzee si ndugu yangu, si kabila langu, huyu ni Mluya, mimi ni Mkuria, hatufanani, hatukaribiani. Lakini hatuangalie ukabila, kwa sababu tunapookoka wewe na mimi ni ndugu na dada, hatuna ukabila. Kabila yetu ni moja, hiyo kabila ya Yesu Kristo. Wewe ni ndugu yangu katika Kristo Yesu. Pe Yesu makofi mazuri. Ninakusaidia kwa maana wewe ni ndugu yangu katika Yesu Kristo. Nitakusaidia si kwa sababu wewe ni kabila langu. Katika nyumba ya Mungu hatuna ukabila. Nitakusaidia kwa sababu wewe ni dada yangu na ndugu yangu katika Kristo. Sema Yesu. Ambia mwenzako amen. Ambia mtu okoka. Kaa kwa Mungu. Tumeona hata mandugu wanaacha mandugu. Ulipopigia ndugu yako simu alisema nini? Ukamwambia umeumia.
Nilimwambia nimeumia, lakini aliniambia hana pesa kwa wakati huo.
Haya, uko na watoto?
Niko nao.
Ulipigia msichana wako akasema nini?
Yeye pia aliniambia hivyo, hata huyu ndiye alinipigia simu.
Ulipigia msichana wake
Nilimpigia.
akasema nini?
Akasema hana hata shilingi moja kusaidia.
Hana hata shilingi moja. Sasa nani ako na shilingi moja kusaidia baba yake? Chua. Haya, kijana yake
Jana yake hivyo hivyo tu.
ulimpigia wewe akasema nini?
Nilimpigia. Hana shilingi yoyote.
Hana hata shilingi moja. Sasa surely huyu mzee angekufa, pesa ya matanga kupeleka ushauri isingepatikana. Kwanza Waluhya wenye mko hapa Murangwena, hamkubaliki mtu azikwa Nairobi, anaendaga wapi? Sasa pesa ya kumpeleka ushauri ya matanga singepatikana. Bora tusimsaidia akiwa hai ili asife. Mzee, hautakufa, utaishi kwa jina la Yesu aliye hai. Tutasimama na wewe, hautakufa. Waliopanga njama ya kukuua watakufa, watakuacha. Utaishi miaka mingi kwa jina la Yesu. Mimi ni Mungu alizungumzia akaniambia, kijana yangu nimekubariki na kidogo nimekupatia, hakikisha umekula na watu wako. Mimi nikitajirika kama Saidi kama William Ruto, sijui nitasaidia Kenya mzima. Ninayo roho nzuri tu ya kusaidia watu. Nani atakupatia 26,000 utibiwe? Nani? Nani? Nani Kenya hii? Nani? Kwa uchumi huu 26,000. Nani? Sinapokuambia okoka, shika Mungu, unasema nye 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 nye. Nani alileta huyu mzee? Nani alimletaka? Kinuthia. Kinuthia kwa wapi? Kinuthia, Mungu akubariki sana. Pigia Kinuthia makofi mazuri. Petro toa huyu mzee Kinuthia, Mungu akamuokoa. Nawe Kinuthia, Mungu akuokoe na akubariki na abariki jamii yako. Kinuthia, hautakufa ukiwa hivyo. Utabarikiwa na utaishi maisha mazuri. Kwa maana umesaidia roho ambayo ingekufa bila kumjua Yesu. Mzee, ulipoumia, ulikuwa unalala?
Asikulala vizuri. Usingizi kwa mguu unaniuma, sasa hata kulala ni ngumu sana.
Na baada ya matibabu
Sasa usingizi iko.
uko unalala.
Nalala sasa.
Unasikia namna gani saa hizi?
Sikia mzuri kiasi.
Imagine mguu imekatika mara mbili hapa na hapa. Sasa daktari anasema akitembea inasuguana hivi. Imagine hiyo uchungu kama huu. Mzee ako na watoto, ako na mandugu, ako na mama ndio una, si ndio?
Sina baba na mama pia sina.
Nini hasa kwa umri wako una miaka ngapi sasa hizi?
Niko na miaka 61.
61. 61 si wazazi wake wameshaondoka. Mungu akusaidie. Na Mungu akubariki.
Asante.
Mungu akuinue.
Kabisa.
Sasa mweko ile kiti msichana amekaa. Huyu msichana apewe kiti kingine. Mwambie akae hapa. Msichana wewe ni mdogo, acha babu akae hapo. Patie kiti kingine msichana hapo akae.